Mimi ndio nimekutana na hawa dada zangu na ndugu nikiwa kwa hali ngumu. Familia yangu ina mgonjwa na pia chakula kwetu ni shida, manake kale kabiashara kanatusikilia, ndio hiyo pesa ya kazi ndio ililipia daktari juzi. Ni njugu karanga ndio huanga nauza na ndimu na magadi na binzari. Sasa kutoka juzi kazi imekuja ikakwama, ndio nilikuwa naomba ili wanisaidie nipate tu mafuta ya taa na mafuta ya mboga.
In fact hata saa zingine tunalala na yeye kwa bed. Niambia hapana, mimi nasikia kulala kwa kitanda yako. Ninamwambia kuja tulale. Tunalala hapo, sorry. Mpaka ninamwambia hapana, masaa imeisha. Wacha tulale sasa kwa kesho, lazima tuamke mapema, tujitayarishe at least tukafungue job. But feel free. Uendelee tu hivyo.
Sasa feel mimi already niko sawa.
Kwa sawa.
Ni vile tu ile siku tulisoma na wewe hadi si unakumbuka, wakasema ati Mage Mage simu Suzie atakupeleka mbali, unakumbuka hiyo?
Hakuwa anasema kwa ubaya.
Ah, si hata mimi sijasema kwa ubaya, ni vile waliona maybe sikuheshimu.
Hapana, si ati wanaona uniheshimu. Ni venye wanaona sasa tumeanza kuzoeana. So wanataka hiyo heshima hata wakati utainuka idumu.
Mi itadumu.
Usione kama umefika sasa ati uanze madharau. Sasa hiyo ndio wanajaribu kukuambia.
Mi yangu na wewe itadumu. Mi nisai kunyima heshima kweli?
Na sijawahi ona.
Eh.
Lakini tu ile siku ya kwa kina King'ori.
Ah, hiyo ni maneno ya huko.
Nyi ulinigeuka na ulikuwa umenipromise hautanigeuka.
Hiyo sasa unakumbuka hiyo yote na hiyo iliisha hivyo.
Na si kukumbuka, si ni kuongea, si ni story tunapiga venye tu tunapiganga.
Mm.
Sina ubaya, si unajua sina ubaya na wewe. Si unajua ninakubebanga tu kama watoto wangu. Nastakangi ukasirike, siwezi taka kuona mtu anafanya madharau, mtu anakunyima heshima, mpaka watoto wanajua hivyo.
Mm. Naonaga.
Mpaka nilisikia kijana huyo mkubwa akiniambia, mama, na huyu Mage na yeye. Hiyo upendo imezidi mama, hata watoto wako huwapendi hivyo. Si ulisikia wakati aliniita na huko ndani ananiambia hivyo.
Mm.
Lakini nafurahia at least ni vizuri unafanya mtu wenye wewe mwenyewe unaweza taka kufanywa, na ile huwezi taka kufanywa usifanyie mwingine, cause ukimfanyia lawama itakuwa kwako, si ndio?
Usifanyie Mungu. Ni kweli, kweli,
So wakati wowote hata ule utaishi, heshimu tu watu, sawa sawa.
kweli.
Kuwa rafiki ya watu.
Sasa habari zenu?
Huwa tunaambiwa mzuri.
Mkiwa mtawezesha, tafadhalini nawaomba mkanilipie kwa mafuta ya taa. Nyumbani nina mtu mgonjwa, mama ya watoto hawajakula lunch leo. Saa hii ndio nimewezeshwa kupata unga na mboga ya cabbage saa hii. Bado vile nitanunua mafuta taa imenilemea. Kama mna uwezo, nimewaomba mtusaidie
Sasa mnataka kusaidiwa aje?
kununuliwa mafuta ya taa. Mboga ndio hii nimeshafanikiwa kupata. Niko na nini?
Hizo ni watu wamekuchangia.
Hii ni unga ya ugali.
Si ungekaribia tu hapa kidogo tuone. Unajua sasa unasimama nje hatukuoni vizuri.
Hizi ni kusaidiwa, nimesaidiwa vijana. Mimi ni
Tuko salama sana.
muuzaji kukaranga tena. Pesa ya biashara ndio nilipia daktari juzi usiku. Hizi ni kusaidiwa, nimesaidiwa, sio kununua.
Ni watu wamekuchangia hizo sasa?
Hizi mboga ndio hii.
Oh, cabbage.
Sasa nilikuwa naomba tu mafuta ya taa ya kuweka stove na hata ile ya mboga.
Nani mgonjwa sasa?
Mama ya watoto wangu
Ni mgonjwa wapi?
alikuwa anaumwa kwa nyungu ya mtoto. Nilipeleka usiku kama nasikia uchungu kabisa. Daktari akasema ni uvimbe iko ndani ya nyungu ya mtoto, natakana afanyiliwe operation, lakini alipewa madawa ya kupoweza maumivu.
Pole sana mzee. Na unaitwa nani?
Emmanuel Msisi.
Emmanuel Musisi.
Msisi.
Umetoka?
Kutoka Uluyani upande wa Mumias,
Saa hizi unakaa wapi?
Githurai.
Unakaa Githurai?
Sasa umetoka huko kwote Githurai tu ati ukuje tu utafute msaada.
Kwanza nilikuwa nauliza hizi kazi za mikahawa asubuhi.
Mm.
Sikupata.
Mm.
Sasa nisinyamaze, nijaribu tu kuelezea watu.
Mm. Watu sasa wenye umeongea na wao wamekusaidiaje?
Hii nimeonyesha ndio chakula nimesapata
Mm. Oh, pole sana. Sasa tunatafuta pesa ya nini?
ya kununua mafuta taa na mafuta ya kukaranga mboga.
Oh, pole pole sana mzee. Mungu ata provide. Eh, alafu tutaomba kwa bibi yako atakuwa nafuu.
Sawa sawa.
Sasa mnaona challenges zenye ziko mashinani, watu wako na shida, watu wako na njaa. Huyu mzee tu anaona tunakula tu kwa hoteli, anasikia hawezi pita, ni lazima aingie at least aone kama atapata msaada. Mnaona ako na unga, ako na mkate, amepewa mboga, sasa tu anataka tu mafuta, at least aende awekelee kitu, na bibi yake pia ni mgonjwa nyumbani. So mtu kama huyu hatuwezi mwacha hivyo, ni lazima utafute kitu umpatie, at least aende anunue mafuta ndio aweze kupika na anunue ya stove pia. Unajua siku hizi hata ile mafuta kidogo inapimwa sana ya kupika, niliona ni 50 bob. Mafuta ya taa the same, lazima ununue ya 50 bob.
Sasa ni kidogo napima kadogo.
E, inapimwa kidogo, ni venye maisha iko juu. Lakini nataka kusema pole sana kwa yote. Sasa ungependa kwanza uletewe samosa kwanza ukule? Si umletee ngapi? Mbili. Unapenda waru ama dengu?
Nitakula waru,
Alafu utampee chai ama utakunywa soda?
chai.
Mwekee chai na umletee samosa mbili. Useme tu ni mimi. Pole sana, pole sana mzee. Mambo tunaamini itakuwa sawa.
Naomba Mungu atanifungulia njia nipate capital tena.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Biashara yangu ni ya njugu, nikisha karanga njugu pamoja na ndimu na magadi na bindari.
Mm, mm.
Sasa nauzia watu wa maduka kwa wholesale.
Eh, sasa ni biashara imeenda chini mpaka kazi ikaanguka.
Si pesa ya kazi ndio nilipia daktari.
Mm. Shida ilijulikana lini ya mama?
Sio juzi ndio nampeleka kwa, lakini baada ya kuumwa
Mm,
mbeleni alikuwa anasema anaumwa, lakini saa zingine inapotea.
mm, mm,
Sasa hii ya juzi ndio ilianza kama leo ikamzidia kesho yake.
mm.
Sasa alikuwa anaumwa sana, nikasema acha tuende hospitali wapime ni nini.
Ambia waiter ni samosa ya nini unataka kukula? Kuna ya waru na kuna ya dengu ama chapo.
Chapati ni sawa.
Mletee chapati. In fact, hata nilikuwa nimesahau kuna hata chapati. Wacha ukule chapati at least itashika tumbo. Yeah. Kwa hivyo mbeleni alikuwa anaumwa, alafu
Inapotea potea.
mm,
Sasa venye tena ilianza ikamuuma mfululizo.
mm. Ah, Mungu ni msaada wa kila mtu na hatuchukii, anatupenda sisi zote. So ninaamini atafungua njia kwa sababu Mungu huelekeza watu wake.
Ndio.
Eh, Mungu atakukumbuka, Mungu atakumbuka bibi yako.
Namuomba amponyeze na pia mimi anifungulie njia nipate capital.
Yeah. Capital utapata, kwani hiyo kazi capital ni kama how much? Hizo njugu na nini?
Capital nikipata shilingi 500 naanzia nayo.
500. Aiya. 500 itapika njugu na uanze kuuza.
Njugu kilo moja nanunuanga na 160.
Mm, mm,
Sasa kwa siku naweza uza kilo 3, lakini naanzia kilo 1.
mm.
Na pia hizo vitu zingine ndimu, magadi na bindari pia ninunue kama kuota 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 kuota.
Okay. Kwa hivyo hiyo ni kitu hata unaweza pika siku 2 ama siku 3. Wow. Hiyo tutajua venye itapatikana. At least cause mtu anajifanyia kazi na mikono yake ni mzuri.
Ndio.
Unajua si vizuri ama si kawaida ya mwanaume kwenda akiombaomba huko nje.
Sio mzuri.
Ah.
Cause unaonekana we si mtu ati wale wanajifanyanga tu.
Mm.
Unajua kuna watu wanajifanyanga tu, huyo mtu anasaidiwa cause ameshindwa. Si unasikia unajiongea vizuri, kuna kazi yenye ulikuwa unafanya, ni ugonjwa ndio imefanya ufike hapo, kwa sababu hata si tushajipata hivyo.
Ah, ah. Ni ugonjwa ndio imenilemeza. Mm.
Umeshikwa na ugonjwa, na kama venye huwa tunaambiwa ugonjwa inaweza fanya kila kitu yako iishe, na ndio unaona imefanya watu wengi hata wafilisike.
Ah.
So ninaamini Mungu atatupatia hizo pesa, utaanza hiyo biashara yako. At least uweze kujisimamisha, uache si vizuri ati mzee anasimama tu mahali anasema nipatieni.
Na tena hakuna ule atakupea kila siku.
Hakuna, unajua watu wanazoeanga, wanaonanga alikuwa hapa jana, sasa hiyo imekuwa ni tabia yake. Lakini kama ni hizo njugu unawaambia leo nimewaletea njugu mnunue, tutanunua.
Eh, jioni nitapata cha unga.
Na we mwenyewe unapata mpaka kitu yako ya kukula na hakuna mtu umeomba.
Eh,
Hivyo ndivyo inafaa na hivyo ndivyo inatakikana. Ufanye kazi na mikono yako, upate kitu. Usitegemee mtu. Kwa sababu si unajua tunaambiango hata mtegemee mwanadamu amelaaniwa. So ukizoea ile mkono ya nipe nipe nipe, hata Mungu hata kupanulia mipaka.
eh, eh,
So hata sisi kuna wakati mmoja tulikuwa tu watu wa kuombaomba. Na saa hizi unapata mtu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka kupitia tu watu.
mm,
Mtu anatumanga tu mtu. Anakuja anakushikilia, anakuinua hivyo pole pole tu, pole pole tu mpaka unapata umejisimamisha.
wewe mwenyewe.
So hata kwa ugonjwa wa mama, Mungu atafanikisha tu. At least upate hata hizo pesa zenye zinatakikana na aende atibiwe.
Mm, mm. Kwa ndio wakisema natakana operation.
Ni scanning alifanywa akaonekana uvimbe.
Eh,
Na una watoto wangapi?
watoto wetu ni watatu,
Wako shule ama ni wadogo?
wawili wako shule.
Wako class?
Wa kwanza ako standard 4, ule anamfuata ako standard 2, mwingine ule wa mwisho ni wa mwaka 1 na miezi 8.
Okay. Mungu atakusaidia. Hata wao watasoma kwa neema ya Mungu.
Eh, ninaamini hivi.
Ni vizuri kuamini. By the way, na imani tunaambiwa na maandiko na ninaamini hii Mungu, mtu anaweza danganya, lakini
Mm.
mwanadamu anaweza kukudanganya, lakini Mungu hawezi kukudanganya.
Ah, Mungu hadanganyani.
So venye ametuahidia ya kwamba atatubariki, ninaamini hivyo ndivyo atafanya.
Mm.
Yeah. Atafungua njia zako na milango zako, ni kwa sababu anasema yeye ni Mungu wa baraka mingi.
Ndio.
Na rehema na neema yake inatoshanga watu wake. So Mungu atakukumbuka, Mungu atakupanulia mipaka. Uko na simu sasa?
Simu sina.
Au una simu? Sasa unaweza saidiwa aje? Kwa sababu hata maybe kuna mtu anaweza sikia namba yako na asikie tu atakushikilia ama akununulia hata unga ya siku moja. Utasaidiwa aje?
Ile nilio nayo ni laini tu,
Yeah. Na nitakuandikia namba yangu basi. Uko na rafiki unaweza omba simu uweke laini.
si ndio? Jirani yangu.
So nitakuandikia namba yangu.
Sawa sawa,
Hiyo namba unaweza nipigia.
sawa sawa.
Lakini kwa saa hii si tutatafuta hiyo kwanza ya nini?
Mafuta na nini mchokaa
Hiyo ya mafuta ya kupika na mafuta ya stove.
na mm.
Yeah. Hiyo tutatafuta kwanza. Alafu sasa ya kazi tuta communicate.
Sawa
Tujue venye tutapata ya kazi, uanze hiyo kazi.
sawa sawa, asante.
So unasema hata ukiipata tu kesho
Si ndio? Hiyo ndio tegemeo langu.
utaanza tu biashara.
Ah, hiyo ndio kazi nimezoea.
Sawa sawa. Tutajaribu. Tutakushikilia na ninaamini hata watu wengine pia pale wanaweza kukushikilia kwa njia yoyote. Ni vizuri. Nimefurahi sababu mi roho yangu inakuanga ile natakanga kuona yule mtu wako chini at least ameinuka ile kiwango tu Anaweza jisimamisha. Kama leo ulikuwa mtu wa kuomba, kesho hautakuwa mtu wa kuomba.
Mm.
Cause ukipewa pesa, utaanza biashara, uweze pia kushikilia familia yako.
Nirudi hali yangu ya kawaida.
Utarudia maisha yako ya kawaida. Na in fact kuna watu wengi mpaka unajua ninatembeanga na huku mashinani.
Mm.
Kwingine unapata watu wako na njaa, sio wewe tu. Unapata biashara zilianguka, huyo mtu hana hata kitu ya kupatia watoto. Nyumba ni kurent, amefungiwa mpaka nyumba. Huyo mtu hata labda wanapewa mahali pa kukaa na neighbor. Yeah. Siongelesha Wakenya pale ama our viewers. Tuko na viewers wengi, wengine wanatuona mpaka wakiwa US, kuna wengine wanatuona wakiwa Dubai, kuna wengine wako Saudi, Germany.
Eh, eh.
In fact ni wengi mashabiki wetu.
Ah,
Yeah, siongea na wao kidogo. Mtu hujiongea.
acha nimeze hiyo.
Sawa sawa. Kula tu pole pole. Ongea na wao sasa. Utakunywa tu pole pole. Unataka umalize yote?
Bado niko na nini?
Hmm?
Chapati kwa mdomo.
Haya, meza basi.
Sasa ninaanza na salama.
Na wasalimie uambie jina yako.
Habari zenu ndugu zangu na dada zangu. Kwa majina naitwa Emmanuel Musisi. Mimi nimesaliwa, mimi ni mkazi wa hapa Kenya, mzaliwa wa Uluyani upande wa Mumias. Huku Nairobi mimi ni mkazi wa Githurai 44. Mimi ndio nimekutana na hawa dada zangu na ndugu nikiwa kwa hali ngumu. Familia yangu ina mgonjwa na pia chakula kwetu ni shida, manake kale kabiashara kanatusikilia, ndio hiyo pesa ya kazi ndio ililipia daktari juzi. Ni njugu karanga ndio huanga nauza na ndimu na magadi na bindari. Sasa kutoka juzi kazi imekuja ikakwama, ndio nimepata nao kama nimeshasaidika kupata chakula ambao nimechangiwa tu na Wasamaria wema. Ndio nilikuwa naomba ili wanisaidie nipate tu mafuta ya taa na mafuta ya mboga. Kwa hivyo kama mnaweza kuwako na msaada yoyote, hasa hata ya kunirejeshea kazi, nitafurahi na nitawashukuru. Kwa hiyo machache tu ndio naweza kuwa nayo.
Asanti sana. Umesikia huyo ni Emmanuel ametupata tu ghafla, si tukikunywa soda yetu. Lakini mambo ya Mungu ni ya ajabu. Kwa sababu hiyo ndio ile kitu huwa inaniguza sana. Na ninaamini Mungu atafungulia huyu mzee njia. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. So vizuri tu ni kuamini na kumtumainia Bwana.
Mungu
Si wewe huko unajua utatupata mahali kama hapa.
sikuwa nimejua.
Hata mi nimekuja tu nimeleta huyo msichana wangu umepata hapa ati akuje akule lunch.
Oh,
Sikuwa ninafikiria ati mi naweza patwa na mtu kama wewe. But
Mungu ndiye ameniunganisha na nyinyi.
yeah, ni ukweli. So kule utakula leo tutatafuta ya mafuta. Alafu sasa nikupee namba yangu tuta communicate kwa sababu sasa hauna simu.
Sawa sawa, nitatumia ya jirani yangu.
So jioni unipigie tuongee.
Sawa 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 sawa,
Tukishaongea tujadiliane, tujue venye utaanza kazi yako.
yeah. Sawa sawa,
Na unajua hata tunaweza communicate, naweza penda hata kukuja nione mahali unakaa.
si ndio?
Unaweza sikia ugumu?
Ah, ah, hakuna ugumu, hakuna ugumu yoyote.
Huwezi sikia ugumu? Ni sawa sawa. So wacheni tufanye hii kazi kwa roho safi, ni kwa sababu challenges ziko mingi sana, na sio Emmanuel tu, watu ni wengi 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 wengi. Unapatwa na mtu mahali mpaka unashindwa, my God, utafanya nini? But we have to support them venye tutaweza. Na kutenda wema, usigoje ulipwe na mtu. Mungu ndio hupanulia mtu njia na anafungua milango zake. So kama vile niliwaambia, mkono ambao unakunjuka ukipeana, huo ndio ubarikiwa. Na hivyo ndivyo Mungu wetu anafanyanga kazi. Nakwambia, weka deni kwa Mungu, utaona kama hata siku moja utakosa au utalala njaa, kwa sababu Mungu habaki na deni ya mtu, anakulipanga immediately after doing that good. Mungu anakulipa tu hapo hapo.
So Emmanuel, tumefurahi sana, tumeshukuru.
Hivyo.
Mungu atakufungulia njia.
Amini.
Na wacha tumalizane na watu, Nitakupata tu hapo, utakalia tu pale, tumalizane tu na watu.
Sawa sawa. Haya. Haya. Haya.
Weka tu vitu zako mahali ulikuwa umeziweka polepole. So kuko hivyo, tuendelee kusaidiana. Alafu namba ya simu nitaweka kwa comment. Kama unataka kuongea na mimi, kama unasikia hii operation tunaweza saidiana, unaweza kuwa na unga yako, unaweza kuwa na nguo zako, unaweza kuwa na anything ya msaada. Unaweza sikia niko na mboga hapa zinaharibika, unaweza jua venye zitafikia watu wale wengine, na tukifanya hivyo tutabarikiwa pamoja. Mangii sasa kametoka, kameenda. Lakini nataka tu kuwaomba muendelee kusubscribe, muendelee kutufollow, muendelee kulike, muendelee kushare. Mkifanya hivyo, huwa ninawaambia baraka yangu si yangu peke yangu, ni yenyu nyote. So mimi nikibarikiwa, na mimi pia nitakuwa baraka kwa yule mwingine. Tuendelee kushikiliana, na zaidi ya yote watu waanguke kwa miguu, kwa magoti, tuombe Mungu na tumtegemee Mungu. Ni kwa sababu mambo inaweza kuwa mbaya sana, lakini maandiko huwa inatuambiaje? Esau alibarikiwa hata kukiwa na jua. Wakati kumewaka sana, mvua hakuna, Mungu alibariki huyo mtu wake wakati huo. Kwa hivyo hata kama kumeharibika aje, tukimwamini na tumtegemee Mungu, mambo itakuwa sawa. So venye huwa ninawaambia, ninawapenda, ninawaenzi, ninawashukuru sana. Muendelee kutusubscribe hapo, usisahau Suzzie King'ori, na pia uende kwa Mangii Mangii, na hata King'ori yule Msapere usimsahau pia. Na mimi mnamtabarikiwa sana. So see next time. Mangii hata hajakumbuka kuwaambia, alikuwa yeye anaomba tu akule, akunywe na atoke. Sasa akili zake zimepiga, sasa aende kwa job. Nitampata huko na ninaamini tutabarikiwa pamoja. So muwe na wakati mwema na Mungu awapatie nice time. Bye. I love you, I love you, I love you. Mwah.